Luka sura ya 3 nitasoma mstari wake wa 8, tutakwenda tunashuka hadi 14. Luka sura ya 3 mstari wake wa 8 unasema hivi: basi toweni matunda yapatanayo na toba, wala msianze kusema mioyoni mwenu ya tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba katika mawe haya Mungu aweza kumwinulia Ibrahimu watoto. Amena. Tunakushukuru Yesu Kristo uishie mahali pa juu. Tunasema utukuzwe na uinuliwe siku zote, maana hakuna Mungu mwingine ila wewe. Bwana, somo ili twaomba Bwana ukalihubiri wewe, malaika wako watakatifu wakatufundishe somo lako saa kadiri vile unavyokusudia Bwana, na lote la giza la mashetani likateketezwe. Twaomba Roho Mtakatifu akatufunulie mengi juu ya somo lako. Twaomba ukafungue sisi akili kuelewa maandiko katika jina la Yesu Kristo, amena. Somo letu sasa ni matengenezo ya kanisa. Matengenezo ya kanisa. Mahali ambako ukiona matengenezo yanakuja kufanyika, ujue hicho kitu kilikuwa kizuri, lakini ghafla kikaribika tena, watu wakaanza kuja kutengeneza upya. Kanisa waliloleta mitume ni kanisa takatifu. Maana hawa watu wao tukisoma, najua Matendo ya Mitume ile tulisoma hii Matendo ya Mitume, nitasoma hapa haraka haraka katika kitabu cha Matendo ya Mitume tuone. Matendo ya Mitume tuone anatuambia nini huyu Matendo ya Mitume sura ya kwanza tukianza mstari wake wa 12. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 12 anasema, kisha wakarudi Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa wa Mizeituni ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Hata walipoingia wakapanda orofani walipokuwa wakikaa Petro na Yohana na Yakobo na Andrea, Filipo na Tomaso, Bartolomayo na Matayo, Yakobo wa Alfayo na Simoni Zeloti na Yuda wa Yakobo. Hawa wote walikuwa wakidumu wa moyo mmoja katika kusali pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Unaona hao watu hawa walidumu katika umoja, katika kufanya nini? Kusubiri ahadi ya Roho Mtakatifu. Na hao watu walipokwenda, walipoendelea, walipompokea Roho Mtakatifu, Biblia inathibitishia watu ya kwamba walidumu kwa kumega mkate kila area, walidumu katika ushirika, walidumu katika upendo, walidumu katika kukemea na kukataa dhambi. Walipokuwa katika haya yote ya utakatifu, ndio maana wakawa na mafundisho matakatifu, na kanisa lao ambao waliliongoza likawa ni kanisa lenye Roho Mtakatifu, lenye nguvu na lenye utofauti na dunia. Sasa leo sisi ambao makanisa tunakuwa na makanisa kama vile bar, tunakuwa na kanisa kama vile eneo ambayo mtu anaweza akaenda akajitwalia mke, eneo ambayo mtu anaweza akaenda akabebeshwa mimba na makabakwa, kwa maana ubakaji watendeka ndani ya kanisa. Watu watoa mimba waliomo ndani ya kanisa, watu waweka wigi, watu waweka mikucha feki na wako ndani ya kanisa. Haya yote kwa nini yamekuja? Yamekuja kwa sababu kanisa limekuwa na hali moja na dunia. Sasa kanisa inapokuwa sawasawa na dunia, ama dunia inapokuwa sawasawa na kanisa inapokuwa sawasawa na dunia, tayari hapa tunaona kanisa linahitaji kutengenezwa, ambalo linahitaji walimu wasimame ili kufundisha kweli ya Yesu Kristo.
Ambaye inahitaji wale ambao Bwana amewagusa awaambie watu ya kwamba ni lazima turudi katika neno ama turudi katika Biblia. Ndio maana huyu ambaye tutatoka kusoma hapa habari zake katika kitabu cha Luka sura ya 3 mstari wake wa 8 akasema, basi toweni matunda yapatanayo na toba, wala msianze kusema moyoni mwenu tunaye baba ndiye Ibrahim. Huyu aliyesema haya maneno ni Yohana Mbatizaji. Wakati anabatiza watu, anaambia watu toweni matunda yapatanayo na toba, yani watu wakatubu dhambi zao, watu wakageuke kuachana na ulafi, kuachana na ulevi, kuachana na mambo yasiyofaa. Akawahubiri watu kwa ajili ya toba, akiwaandaa watu kwa ajili ya Yesu Kristo. Maana ubatizo wa Yohana Mbatizaji ulikuwa ubatizo wa ondoleo la dhambi. Watu wakahubiriwa ili tuweze kuishi na kuenenda sawa sawa na Kristo ajaye. Twahitaji kuishi kama watakatifu ambao wanasubiri Bwana wa majeshi. Sasa kanisa leo aliangalia haya mambo ya toba. Kanisa limegeuka kabisa, wanabaki kufundisha verses zile ambazo zinaona ziwezi zikawakwaza. Nataka nikwambie, ukiweka wigi katika kanisa, wigi, kanisa hilo si la Yesu Kristo. Mwanamke akivaa suruali katika kanisa, kanisa hilo si la Yesu Kristo. Mwanamke akiwa nabii akiongoza huduma ya kinabii, ama mwanamke akiwa mwalimu, akiwa mchungaji, mwanamke akiwa mwinjilisti, kanisa hilo si la Yesu Kristo. Kanisa likijawa na wanawake kuja matumbo wazi, kanisa likijawa na wanaume kuja na milegezo na masuruali ya kukatika katika, kanisa ikijawa na waumini walionguza nywele zao, yani kuweka nywele rangi, kanisa ikiwekwa na Wakristo wanaobadilisha rangi ya ngozi zao, kanisa ikijawa na watu ambao wanafanya nini, na watu ambao ni watetaji, wanatoa mimba, ni wabaguzi, kanisa hilo si ya Yesu Kristo, maana liko sawasawa na dunia. Na sisi kama Tunda la Wokovu ni lazima tuambie watu kweli ya kwamba kanisa lirudi kwa msimamo wake wa kuhubiri kweli iliyoandikwa katika Biblia. Yaweza kuwa ni puuzi kwa watu wengine. Yaweza kuonekana ni ujinga kumwambia mtu asitoe mimba, kumwambia mtu asiweke wigi wala kijiti katika mwili wake, ataona ni kama unamsumbua, lakini kanisa la Bwana lazima libaki katika utakatifu. Ndio maana Yohana Mbatizaji akasema, yatoweni matunda yapatanayo na toba. Matendo yetu yawe matendo ambayo yataweza kutuwakilisha kwa watu wengine ambao bado kumjua Yesu Kristo, na waone hakika pale pana kanisa, na waone hakika pale pana tofauti na dunia. Wanapotuona hawatatuelewa, kwa maana hekima ya ulimwengu haiwezi kutambua hekima mbinguni. Ndio anayosema Yesu Kristo. Mungu alitaka kuokoa ulimwengu kwa upuuzi wa neno lile ambalo watu wanalipuuzia. Ndio anasema katika Korinto wa kwanza. Kwa sababu tukiwa sasa tunavaa tofauti na dunia, tunaishi maisha tofauti na dunia, tunatembea matembeo tofauti na dunia pale ambako tumekutanika, kuliko kukaa kuanza kuteta, tuwe watu wa kimya ama wa kuongea yale ambayo Mungu anataka sisi kuyaongea. Tutakuwa tuko tofauti na wa dunia, ambako wao wakikutana wanakunywa pombe, ambako wao wakiunganisha ndoa wanaweka sherehe za pombe, ambako wao wakiunga ndoa wanaweka sherehe za pombe na mambo mengine. Sasa sisi kama sisi wa Kristo tukiweka kanisa la Bwana sawasawa na dunia, hatutaweza kwenda popote. Mbingu haitakuwa yetu, tutakuwa ndani ya kanisa, lakini kwa sababu matendo yetu tunayotenda ndani ya kanisa ni ya shetani, ni ya pepo, nataka nikwambie ya kwamba kuzimu watu watashuka, mchungaji atashuka, manabii watashuka, kwa sababu hawataki kutofautisha. Hawataki kufanya nini?
Kutofautisha.
Hawataki kutofautisha kati dunia na kanisa. Na ili pawepo kanisa ambalo litaweza kuokoa mtu aliyokuwa katika dunia, kunahitajika kuwe kanisa ambalo aliko sawasawa na dunia. Kanisa ambalo watu wa dunia wakiona wanaona matendo yanayotendeka pale kana kwamba yanawaweka wao uchi, Kana kwamba yanawaweka wao hawafai. Wanaanza kujihukumu kwa kuona mienendo na matendo tunayoyatenda katika kanisa. Huyu mtu wa duniani ataona vile na akasema mimi naokoka. Kama ndiko kuishi kwa watakatifu ndio hivi. Kama ndiko kuwa kanisa na kusali ndio hivi. Lakini tumefeli kanisa. Kwa sababu gani? Twakaribisha kila sheria, twakaribisha kila maendeleo, twakaribisha kila elimu. Yeyote anapotoka kutoka shule ya Biblia tunakaribisha ubiri neno la Bwana. Hatuangalie nani ameitwa, hatuangalie una nini, tuangalie hekima ya macho ya dunia. Kanisa likafikia eneo likaanguka. Ndio maana watu walipomo ndani ya kanisa lakini bado wanashuka kuzimu. Toweni matunda yapatanayo na toba. Kucha feki kwa Kristo wa tunda la wokovu isiwepo. Kubadilisha rangi kwa Kristo isiwepo. Kuweka malipstick isiwepo. Utakatifu usimame sawasawa na vile Biblia inavyosema. Amesema mwanamke usivae suruali na usivae suruali. Ukija ndani ya kanisa unavaa masuruali wakuja kuangusha wengine. Funga kitambaa chako, funga kitambaa chako. Usiweke reni, usiweke reni, usiweke chochote feki, usivimbishe makalio, usivimbishe midomo, usivimbishe mashavu, usivimbishe nini. Kama ni pua, usiweke plastic surgery yoyote katika mwili wako, wala chale ama kuweka tatu katika mwili wako. Ni lazima Mungu anapokuona ajivunie mwili wako, aone kweli huyu ni mwanangu ambaye amejitoa kwa ajili yangu na si kwa ajili ya kanisa. Sasa kanisa la Kristo lazima litoe matunda yapatanayo na nini? Na toba. Sasa msianze, akasema hivi, na msianze wala msianze kusema moyoni mwenu tunaye baba ndiye Ibrahim. Tusianze kufanya nini? Kujiita sisi ni Wakristo, kujiaminisha tumesha kuwa watakatifu wa kuingia mbinguni. Tusianze kufanya hivyo. Tuhakikishe tunatubu. Tuhakikishe tunaachana na dunia. Tuhakikishe tunageuka, ndipo Yesu Kristo atakapotuita sisi kuwa watoto wake. Hata tukisema sisi ni wana wa Ibrahimu, Mungu atasema muko sawa. Lakini kukimbilia kujiita sisi tumekuwa watoto wa Ibrahim kwa njia ya imani, na katika imani hilo hilo la Ibrahim, wewe hauishi katika imani la Ibrahim, waishi kinyume na imani la Ibrahim. Sara alimheshimu mme hadi akamwita Ibrahim bwana. Biblia sinasema hivyo? Hakupamba manywele feki. Wewe waviweka mawigi na marasta na mambo mengine, lakini kwa sababu umo ndani ya kanisa wajiaminisha tayari wewe ni mwana wa Ibrahim. Wana wa Ibrahim kulingana na Mathayo na Galatia 3:7 anasema wana wa Ibrahim ni wale wa imani, wale walioshika imani letu ambalo limekuja kwetu kwa manabii na kwa mitume na manabii na Yesu Kristo jiwe kuu la pembeni. Tuliona last week. Sasa tukiwa ndani ya kanisa tunakata miviuno na tunajiita sisi ni wana wa Ibrahim, sisi ni wa Kristo. Biblia inasema toweni matunda yapatanayo na toba. Msikimbilie kujisifu sisi ni wa Kristo. Msikimbilie kujisifu sisi ni wana wa Ibrahim. Kwanza Mkristo atubu dhambi zake. Kwanza kanisa ligeuke na kuachana na dunia. Kwanza kanisa liachane na dunia kabisa. Nikisema kanisa nasema sote tulikuwa mahali hapa. Maisha tunayoishi na mwenendo tunayoenenda uenende na sawasawa na neno la Yesu Kristo. Ndipo hapa tutapata kibali cha kwanza kusema mimi ni Kristo, mimi ni mwana wa Ibrahim, mimi ni Kristo, mimi ni mwana wa Ibrahim. Tofauti na hivyo, ndugu zangu, tutakuwa katika kanisa tunaruka, tunakata viuno, tunatoa mimba na mawigi kichwani na makucha feki na marangi kwenye kucha na vikuku kwenye miguu. Tunaaminia sisi tumeokoka tutaenda mbinguni, lakini tukifa tunamkia wapi? Katika moto kuzimu. Moto unawaka na upo na hautazimika na hujawahi kuzimika. Labda unaweza kuongezeka nguvu ya kuchoma zaidi. Tusianze kujiita baba baba Ibrahimu, baba wetu ni Ibrahimu, wakati matendo tunayatenda katika kanisa si matendo ambayo yaweza kutufanya sisi kwenda mbinguni. Wakati matendo tunayatenda katika kanisa ni matendo ya uasherati, umbea na mambo na ugomvi yasiyofaa. Akasema tunaye baba ndiyo Ibrahimu.
Kwa maana nawaambia ya kwamba katika mawe haya Mungu aweza kumwinulia Ibrahimu watoto. Kwa maana msipogeuka ninyi, msipotubu dhambi zenu ninyi, nawaambia mnaweza mkakaa hivyo, lakini huyu Mungu wa mbinguni aweza kuinua watoto kutoka katika mawe. Tuangalie jiwe ni nini ama mawe ni nini. Mawe ni kitu ambacho ni kigumu, kitu kigumu. Ukijenga nyumba kwa chini huku wanaanza na mawe msingi, hawawezi wakaweka tofari. Hata kama tofari hilo umelichoma, hawataweka tofari huko chini, wataweka nini? Wataweka mawe, kwa sababu jiwe hata pawepo maji yakija huko chini hayatabomoa ule msingi wa jiwe, maana jiwe alibomolewe na maji. Jiwe umweke kwenye jua atakaa pale pale. Jiwe umweke ndani ya maji atakaa pale pale, hatapasuka, atafanya chochote. Sasa mawe katika ambayo yanayosemekana hapa ni wale watu ambao bado kumjua Yesu Kristo, ni wale watu ambao mioyo yao ni migumu kumwamini Yesu Kristo, ni wale watu ambao ni mataifa kabisa, sisi hatujua wa kumjua Yesu Kristo. Sasa wale waliokuwa katika kanisa tayari wanaitwa kama watoto wa Mungu, lakini wanaambiwa mupate kuishi katika toba, mupate kugeuka na kuishi maisha na mwenendo wa toba kila siku na kila wakati na kila dakika. Msiwe tu kwa kujiita mimi ni wa Ibrahim, wakati matendo niliyokuwa nayo katika kanisa, katika maisha sio yale ambayo Ibrahim alikuwa nayo. Sasa mkibaki katika tabia hiyo, Mungu aweza kuwaacha na kuchukua wale ambao hawakumjua, na kuchukua yale mawe ambao ni watu wa mioyo migumu, na kuchukua wale watu ambao bado hawajajua Injili na kuwaweka kuwa watoto wake. Na ninyi mnaenda kuzimu. Na wale waliokuwa kwenye baa wakaokoka kule na mbinguni wakaingia. Ndio maana Biblia ikasema wa kwanza watakuwa wa mwisho, wa kwanza watakuwa wa mwisho, na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Sasa tusipokuwa makini, tutaweza kuwa wa kwanza hivi kwa ubiri, kusikiliza Injili, lakini wa mwisho katika njia ya kwenda mbinguni tunashuka kwenda kuzimu. Na malaya na mchawi ambayo bado anawanga na mwingine anajiuza na mwingine anapandisha mapepo kwa mganga wa kienyeji. Wakisikia Injili na kuanza kuleta matunda yapatanayo na toba na kuanza kuishi maisha matakatifu, wakaonekana wao kuwa wako heri, wako safi mbele za nani? Mbele za Yesu Kristo. Na sisi tukawa watu wa kudharauliwa mbele za Kristo.
Amen.
Kanisa lazima lijue kuwa na utofauti. Utofauti ukikosa katika kanisa, nataka nikwambie tutaenda kuzimu sote. Kwa hiyo mavazi tuwe na tofauti ya kuvaa, anavyovaa Kristo iwe tofauti na anavyovaa asiyokuwa Kristo. Anavyoongea Kristo na kuishi Kristo iwe tofauti na vile anavyoishi asiyokuwa Kristo na anayekuwa Kristo. Kwa hiyo utofauti. Mstari wa 9 akasema, na sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Sasa hivi Yohana anaambilia watu sawa sawa kabisa. Anasema nini? Sasa hivi shoka imeshawekwa chini ya miti. Shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Shoka. Tuangalie jinsi unavyokata shoka. Unavyokata miti na shoka samahani. Kule shambani wakati unaenda kukata miti, unaanza kukata mti kule juu. Kaka, unaanzia huko chini. Unaanza kukata afu chote kinaenda. Unatumia nini? Shoka. Sasa shoka ni hukumu ambayo tayari imeshawajilia ulimwengu, iko tayari kuufikiria ulimwengu, iko tayari kumhukumu yoyote asiyotubu. Na miti ni sisi wanadamu ambao tunaishi katika ulimwengu, ambayo sasa hiyo shoka, hiyo hukumu ya Yesu Kristo iko tayari kukata kila mtu ama kuhukumu kila mtu atakayeishi kulingana na matakwa yake na si kulingana na neno la Yesu Kristo.
Unasikia? Sasa tuishi sasa katika dunia, tuishi sasa katika kanisa na mambo ya kidunia, ili hii hukumu hii itatupata na sote tutaangukia kuzimu. Tuondoe miungu. Sulemani alipotaka kwenda kumjengea Yesu Kristo na ni Mungu madhabahu kule Betheli, unajua alipofanya wakati anatoka Harani, unajua alichokifanya? Mungu alimtokea akamwambia Sulemani, nijengee madhabahu mahali fulani. Akasema ndiyo, nitakujengea mahali fulani. Kweli ndiyo, ni Betheli. Lakini ili Sulemani ajenge yale madhabahu, ili Yakobo ajenge yale madhabahu, ilihitaji Yakobo kuwaambia watu wake na wake zake ya kwamba ondoeni nini? Miungu migeni. Na wakayaondoa wakayaweka chini ya mwaloni eneo la Shekemu kule. Ndipo wakaenda Betheli wakajengea Yesu Kristo madhabahu. Na hii yote ambayo tuko nayo leo ni madhabahu ya nani? Ya Yesu Kristo, ambako miungu migeni haiwezi ikakaa. Sasa miungu migeni ni ipi? Mwanamke samani, ukiwa wewe ni mchungaji waenda kinyume na neno, Mungu migeni, tabia hiyo haifai katika Ukristo. Mwanamke unaongoza huduma ya kinabii, oh, ni nabii fulani, unaenda kinyume na neno la Kristo. Mwanamke ukiongoza huduma ya uinjilisti, ya waposto, huduma ya walimu, unakwenda kinyume na injili la nani? La Kristo. Miungu migeni nini? Ni wigi unaoileta kila saa, makeup unayoipaka kila saa na kuja nayo kanisani, mapaja unayokuja nayo kila wakati kanisani unayaweka wazi, mavazi samani, mavazi ya kubana unayokuja nayo kila saa, unaonyesha mavazi yako ya ndani, unaonyesha maziwa yako ovyo, unakuja kama kwako, kama kwenye chumba chako kwenda kuonana na mume wako, kumbe uenda kuonana na Yesu Kristo. Yote hayo ni miungu migeni. Na hiyo miungu migeni ikitawala katika kanisa, matokeo yake Yesu Kristo, Roho Mtakatifu hatakaa hapo. Matokeo yake wachungaji na watu waliokuwa ndani ya kanisa wamekuwa watu wenye kukauka, hata mwongozo wa malaika ama Roho Mtakatifu hawasikii tena, kwa sababu wanaanza kuabudu kile ambacho wanakiona, miungu ya kigeni. Ondoeni miungu yote katika kanisa la Tunda la Wokovu. Ni si kanisa la Joel, wala si kanisa la mwanadamu, wala si kanisa la chochote, ni kanisa la Yesu Kristo. Tukitaka kuenenda na Kristo sawa sawa, tuhakikishe kanisa lake limesafikana, tuhakikishe kanisa lake limekuwa na utofauti kati ya dunia na kanisa. Tena rudilia kama nilivyosema last week, kanisa likiwa white na dunia iwe blue, pawe watu wakiangalia waseme hii ni blue na hii ni white, hii ni kanisa na hii ni dunia. Hata katika kuenenda tu unaangalia gari hivi unasema hii ni Hyundai. Kwa nini? Ile nembo yao siko tofauti, iko tofauti na Honda. Ile nembo yao iko tofauti na Mitsubishi, iko tofauti na Nissan, iko tofauti na Mazda. Wanawakilishwa na nembo. Na sisi matendo yatatuwakilisha kama vile gari inavyotembea huko mitaani, tunajua kiwanda kilichotengeneza hii gari ni kiwanda fulani ambacho kinaitwa Nissan, ambacho kinaitwa kiwanda cha Nissan, kiwanda cha Toyota, kiwanda cha BMW. Zile nembo zao zinatupatia hii ni gari fulani. Ndio maana tunasema unaenda kununua gari gani? Mimi nataka ninunue BMW ama ninunue Nissan ama ninunue Toyota. Utakwenda kuangalia kwanza nembo, nasema hii nembo ni ya nini? Ni ya Toyota. Alafu unanunua hiyo gari. Unapokuwa unaendesha gari nyingine tofauti na Toyota, ukiangalia hivi mbali unaona ile nembo, unasema ile gari ni Toyota, kwa sababu umeona nini? Utofauti uwepo kati ya kanisa na dunia. Unapoangalia tena, ukitaka kutofautisha gari, hii gari imetoka kwenye mkoa upi hapa Australia, kule nyuma kwenye registration number wanaandika jina la mkoa. Unakuta hapa kwetu Brisbane wanaandika Queensland, Sunshine State, eh? Pale Queensland wanaandika hivi. Ukiona ya Melbourne wanaandika Victoria place to be. Unaona eh? Unasoma pale unaona hii inatoka Victoria, yani imetoka ni gari ya Toyota. Government yake ni ya Melbourne.
Identity yake inaonekana imetokea Melbourne. Na hata kama waniendesha hapa, unaona kule kwenye plate kule wanaandika Queensland. Hata kama umesafiri hapa kwenda Sydney, watu wakisoma wakiona hii ni Toyota, lakini plate number yake ni mtu anayetoka wapi? Queensland. Kila kitu kiko na eneo yake. Tunapoangalia hivyo na kutambua hivyo mambo ya mwilini na hata mambo ya rohoni, tujue ya kwamba yanahitaji utofauti. Kanisa la Kristo linahitaji utofauti, kutofautisha huyu ni Kristo au ili si kanisa la Kristo. Hapa tunakuja kuabudu Kristo, hapa tunakuja kuabudu mashetani. Kwa kuhakikisha neno letu linasimama katika Biblia, kwa kuhakikisha mavazi ya wote waliokuwa katika kanisa na upendo unakuwa ni sisi, unakuwa katika neno na si katika kuangalia mtazamo wa dunia. Kwa sababu dunia imetoa kitu fulani, na sisi tuliomo katika kanisa tuanze kusimama na kuanza kutetea hicho kitu. Mwisho wa siku tunaenda kuzimu. Tugeuze mtazamo wa kuabudu Yesu Kristo. Tugeuze mwenendo na njia ya kuabudu Yesu Kristo. Akasema shoka imewekwa kwenye mashina ya miti. Kwa nini ili shoka linawekwa kwenye mashina ya miti? Kwa sababu mti ndio unaoweza kuzaa matunda. Mti ndio unaoweza kufanya nini? Sasa huu mti usipozaa matunda utakatwa. Na ili tukate tunaanza kung'oa kwenye mizizi huko. Hatutakata huko juu juu afu tena tunakiacha hiki kiote kingine. Tutang'oa huko chini, tupa mti baharini au kwenye moto ama kwenye tanuru la moto. Ndio maana shoka, hukumu ya Kristo iko karibu na kuujilia ulimwengu. Tuambiliwa tutubu kila wakati, tugeuke na kuenenda sawa na Kristo. Tuwe na tofauti kazini, tuwe na tofauti majumbani, tuwe na tofauti na yote yasiyotokana na neno la Yesu Kristo. Wanapotuona washuhudie mienendo, mavazi tunayoyavaa, kuongea tunapokuongea na upendo tunaoonyesha sisi kwa sisi katika kanisa, na watu watasema pale pana Mungu. Lakini kanisa limefeli, kanisa limekuwa magomvi, huyu akichukua, huyu akiinuliwa kidogo, huyu anachukia, huyu akisema hiki. Yani unaposimama kuongea, mtu aangalie yale mema mazuri unayoongea, anaangalia atakosea wapi ili na mimi nianzie hapo. Ndio kanisa limekuwa. Lakini tunajiaminia tumeshaokoka, tunajiaminisha tumeshakuwa wa Mungu. Akasema usijiite ninyi ni wa Ibrahimu, zaeni matunda yapatanayo na toba siku ya leo. Mstari wake wa ngapi? Wa 9 huu. Akasema basi kila mti usiozaa matunda mazuri ukatwa na kutupwa motoni. Unaona? Sasa kila mti, yani kila mtu asiyeonyesha utakatifu, imani katika Kristo, mwenendo wa Kristo, huyu ukamatwa na kutupwa wapi? Motoni. Unaona mashoka limekuwa chini ya miti kukata. Mti unalazimika kufanya nini? Kutoa matunda, matunda mema, matunda mazuri. Si kila tunda tu ambalo litachukuliwa. Matunda ni mengi. Tunahitaji kutoa matunda mema, matunda mazuri ili tupate kuishi mbele za Mungu. Lakini tukikosa hayo matunda mazuri kama kanisa, tunachukuliwa na kutupwa katika moto. Katika moto. Mstari wa 10. Sasa makutano wakamuuliza, tufanye nini basi? Wakasikia neno la kutubu, neno la kukatwa na kutupwa katika moto. Ili injili ni injili la kweli, Yohana Mbatizaji. Tunahitaji utuambie na sisi. Ili injili tumekubali maneno yako, lakini hatujapata instruction what to do. Tufanye nini sasa kwa maneno yote hayo uliyotuambia? Mstari wa 11, ndipo Yohana Mbatizaji akajibu, akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu. Tunakuja kuona katika kuabudu na kusali Yesu Kristo, tunda ambalo tunahitaji kuzaa ni nini? Kuwa na upendo wa kuweza kusaidia wengine. Kanisa la Kristo lazima lijengwe katika upendo wa kusaidia.
Tusibaki katika tu vitambaa na makanzu na makoti. Tusiishie hapo, hapo ni sawa sana. Lakini ili tu develop mtu wetu wa ndani, tuwe na urazi wa kusaidia watu wengine. Tuwe na urazi, yani utayari wa kusaidia watu wengine, uwepesi wa kupana kile ambacho tulicho nacho. Sasa akasema, ninyi ndiyo nisikia na mnaonifuata leo, mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na kanzu, mwenye vitu vingi ampe yule asiyekuwa navyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa katika kanisa, na kanisa tukitaka liwe tofauti na dunia, tusaidiane sisi kwa sisi katika kanisa. Tuwe na umoja na upendo sisi kwa sisi katika kanisa. Tusaidiane sisi kwa sisi katika kanisa. Tuwe na umoja na upendo sisi kwa sisi katika nini? Katika kanisa. Kanisa likikosa upendo wa kusaidiana, huyu akianguka, huyu anaona ndio wakati wa kuanza kuhubiri matatizo ya yule. Huyu akikosa ndio wakati wa kuanza kumcheka. Huyu akiumwa ndio wakati wa kusema amekoma. Kanisa likiwa hivyo ni sawasawa na dunia. Akija Yesu Kristo, tutakuwa kwenye mapingu ya zambi. Zambi ni pingu, unajua ni utumwa, ni vifungo. Unafungwa, pingu inaambatana na udongo. Unafungwa, pingu inaambatana na udongo. Saa ya kunyakuliwa, zambi zinakukamata kwenye minyororo. Unaenda wapi na wewe ulikuwa malaya? Ulienda wapi? Unataka kwenda wapi na wewe ulikuwa usaidie watu? Aliyekuwa na vitu katika kanisa asaidie mwingine asiyekuwa nacho. Ndio maana mitume tumeona ya kwamba akasema walipokwenda katika orofa kule kwenye hekalu, kwenye gorofa, wakadumu katika moyo mmoja. Ule moyo mmoja unamaanisha katika maelewano, katika njia zote. Katika uimbaji ulikuwa na maelewano, katika kuomba walikuwa na maelewano, katika msaada walikuwa na maelewano, katika kusaidiana walikuwa na maelewano, katika kufanya lolote walilokuwa wanalifanya walitembea kwa moyo mmoja, kwa nia moja, kwa lengo moja, kwa mtazamo mmoja. Ndio maana walibaki pale, na baada ya siku kadhaa Roho Mtakatifu akawajilia, walidumu katika utakatifu. Na sisi tuambiliwa matunda tutakayoyazaa, aliye na kanzu mbili ampe yule asiye na kanzu, aliye na vyakula vingi ampe yule asiye na cha, aliye na viatu ampe yule asiye na aliyekuwa na daftari nyingi ampe yule asiyekuwa na daftari nyingi, aliyekuwa na mavazi kote nyingi ampe yule asiyekuwa na kote nyingi, aliyekuwa na gari nyingi ampe yule asiyekuwa na gari nyingi, aliyekuwa na pesa nyingi asaidie yule asiyekuwa na pesa. Vigumu katika kanisa la leo, lakini mitume waliishi hivyo. Lakini kanisa la leo wanapokuwa na hivyo vyote, wewe ndio utaanza kuabudiwa. Mungu anaachiwa kabisa, wanaanza kusema sema jambo fulani. Huyu tajiri akisema anasimama, Bwana Yesu kwanza asifiwe. Ndiyo asifiwe. Wanapiga makofi kwa sababu wanajua tajiri atasema jambo nzuri. Mimi kulingana na hii harambee ambayo tulikuwa tunaifanyifanya hapa, naweka dola elfu, nani, dola 150,000 ili tumalize malize, ni hela ndogo, tumalize malize hivyo. Unaona? Anaongea kwa majivuno. Na huyu anapewa sifa. Mwingine maskini hana sauti. Dharau zinamwangukia huyu. Lakini tunajiita sote tumo katika kanisa. Lakini tunajiita sote tunataka kutembea na huyo Kristo wa Nazareti. Haviendani hivyo. Kwanza uwe mtu wa huruma, saidia wengine. Penda wengine, hey, hey. Penda wengine, jali wengine, saidia wengine. Usijione wewe ndio unatosheka na vyote, wengine analala njaa. Mwenzako anakuja anatetemeka na njaa kanisani, na wewe uko na mapesa nyumbani, hauwezi ukamsaidia mtu asiyekuwa na kitu. Wewe si mtakatifu, wewe si Mkristo wa Yesu Kristo. Matunda tutakayoyazaa ndio hili: aliye na kanzu mbili ampe asiyekuwa na kanzu. Hao ni makutano wanauliza baada ya kusikiliza Injili, tufanye nini ewe Yohana Mbatizaji? Aliye na kanzu mbili ampe yule asiyekuwa na kanzu.
Aliye na kanzu mbili ampe yule asiyekuwa na kanzu. Akasema tena, na wenye vyakula na wafanye vivyo hivyo. Na wenye nini?
Vyakula.
Na wenye vyakula. Sio unakuja hapo huko engurma ambao hutaki kusaidia mtu chakula. Kifika mtu Mkristo mwenzako akifika kanisani, akifika nyumbani kwako, wanaficha chakula. Unakimbia kabisa, unaanza kula, mlango uko wazi. Ona, lakini wale ambao wanaitwa, wale walioitwa na Mungu, wanaotaka kwenda mbinguni, wanaotaka kufanya kwenda mbinguni, wanaitwa. Kama uko na vyakula vingi, saidia, pika chakula, angalia ni nani ndani ya kanisa ambaye hana chakula. Nasema naenda kumtembelea mtu mama fulani, mama njane, najua wakati huu labda angali na njaa. Pika chakula chako kizuri, nyama ya mbuzi unaenda kuinunua kwa sababu ya kusaidia mtu asiyekuwa na kitu. Wanasema nampigia simu, nitakuja kutembelea huko na saa 12. Hatakapopokea mzigo wako kufungua, kwa anasikia harufu ya chakula na alikuwa ajala chochote. Alafu unasema nakuja kukuangalia, kula chakula hicho bwana. Ama unambebea masaki ya unga na mchele, kula hicho bwana. Shukurani gani atakaitoa mbele za Bwana? Atakushukuru wewe na atashukuru Mungu kwa kutuma wewe uli kumtembelee. Lakini wajaza friji yote, washiba kila wakati, washindwa kukumbuka mtu anayekufa na njaa ndani ya kanisa. Na ndio maana sisi kama Tunda la Wokovu lazima tufanye registration ya mayatima, angalau kwa mwaka wapate chakula, angalau mwezi wa 12 mayatima wale chakula kutoka hapa. Tunasema mwaka huu tutasaidia tawi fulani chakula kwa mayatima, wanunue chakula, wanunuliwe chakula, wale nyama, wale wali, wapate juisi, wapate vitu vingine. Hiyo siku isiwe siku ya masikitiko, siku ya mwaka mpya kwao. Maana kule Afrika ndo mwaka mpya wanaona, au mwisho wa mwaka niseme, wanaona ndo usipokula vizuri hapo, usipovaa vizuri wahangaika. Tunakula sisi kila wakati, tunashiba sisi kila wakati, lakini mwaka umeisha, wengine walisikia njaa, walisikia habari, harufu ya nyama katika milango ya majirani, kwa sababu baba alishakufa, mama hana uwezo, baba mama amekufa, yeye hana uwezo, amebaki yatima. Ukitaka kuwa mtakatifu mbele za Bwana, chakula chako iwe baraka, patia mtu, nunulia mtu chakula, na usinungunike unayoyafanya hayo yote. Kanisa ni tofauti na ulimwengu, na hili ndilo kanisa ambalo mitume walikuwa nalo. Walitembea katika kila nyumba wakimega ukate, walikuwa na kila kitu shirika, kila kitu shirika, ya kwamba mimi nikiona wewe una gari naona ni ya kwangu. Wewe ni ukiona mimi nina chakula, waona chakula cha kwangu, nikiingia friji unakula, unakula, na hata nikijua ni nani amekula, ni mama fulani wa kanisa ndio amekula vya kwake. Hilo ndilo kanisa ambalo tunalitafuta sasa. Hilo ndilo tafuta kanisa ambalo litamfanya Kristo atembee hapa, miujiza itendeke, uamsho uonekane. Hekatarabarisi katarabosi rize rikatarabasi ile tarabosi. Ukifanya hivyo, kanisa la Yesu Kristo tutapokea malaika kutoka mbinguni, kwa maana wanaona mioyo yetu ilivyokuwa wazi kusaidia wengine. Tukifanya hivyo, tutapokea nguvu zaidi kila siku za Roho Mtakatifu na mafunuo kila siku, kwa maana anaona jinsi gani kanisa lilivyojawa upendo. Aliye na kanzu mbili afanye nini? Ampe asiyekuwa na kanzu. Aliyekuwa na chakula naye afanye vivyo hivyo, ampe asiyekuwa na chakula. Kanisa takatifu. Utakatifu hauishii tu kwa kanzu. Utakatifu hauishii tu kwa kitambaa na kuacha wigi. Haya ndo utakatifu, yanakuja kudhibitisha ya kwamba kweli wakomaa katika neno. Akasema nini hapa? Mstari wa 12. Kundi lingine likaja kumuuliza Yohana Mbatizaji, watoza ushuru nao Wakaja kubatizwa, wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini sisi? Si unajua hali tabia watoza ushuru. Tabia watoza ushuru ni ile ile ambayo tunaijua hata sasa, wa tax collectors ambao kila wakati wana collect more than ya vile walivyotuambia kwenye mapepa. Taye ni tutakupatia 10%, 1%, tutachukua hiki, lakini wanachukua zaidi. Na wao walipochomwa na lile neno wakasema hatuwezi tukabaki sisi, na sisi ni wanadamu, tufanye nini e Yohana Mbatizaji? Tufanye nini e mwalimu? Tumeyakubali yote, tutasaidiana kama ulivyosema, wale wanasaidiana, umemwambia wale wapande chakula, sisi sasa ni watoza ushuru, tufanye nini? Mstari wa 13 ndo akasema hivi, akawaambia msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Yaani wakaambiwa msitoze kitu zaidi kuliko ya kile mlichoamriwa. Uko ndani ya kanisa, unauzisha katika duka, umeajiriwa katika duka, bosi amekuaminia katika duka, ukaanza kupandisha bei. Dani, suruali moja inanunuliwa dola 100. Mtu akija unamwambia dola 100, dola 110. Ile 10 yote ambayo unaiweka extra ni wewe mwenyewe unaichukua, unarudishia yule mwenye pesa yake 100, sivyo? Unatoza zaidi ya kile ulichoamriwa, kwa sababu ukifanya hivyo kwa suruali 10 ulishapata dola 100 tayari ya wizi. Baba amekwambia chunga duka hii mwanangu, ukaanza kupandisha ili upate maprofi, ukapandisha kabei kidogo ili uwe unachukua zile extra. Baba akiuliza nitampatia zile ile bei yake tu, hakuna shida, lakini mimi naiba wateja. Hiyo ni kutoza kushinda vile ulivyoamriwa. Watoza ushuru hata leo wanatuambia 1%, 1% ya taxi, cha 10 unachukua zaidi ya cha 10 unaweka ndani ya akaunti yako ya serikali, na wewe unakuwa ndani ya kanisa unakuja kusali. Si ni watu wa tax collectors, wengine wamo ndani ya kanisa, wengine wako huko. Wanaambiwa mnapokuwa mnatoza watu msizidishe zaidi ya kile ndicho ambiliwa kutoza. Wangapi ambao wanaiba hiyo staili katika ma petrol stations? Tunaona hapa siku moja Adelaide kule naenda kununua petrol station, nanunua petro ya dola 25 kama sidanganyiki, nakuta kule anashaandika dola 35. Nikamwambia hapana, mimi nimeweka 25. Akaniambia a, mimi nikasema no, nitaenda kuangalia pesa nilizoziweka kwa. Nikaenda kuangalia, kurudi ni zile zile 25, kurudi amebadilisha. Nisingekuwa makini ningeweka kadi pale tu, anachukua hela ile 25 angeweka katika akaunti, yeye anachukua 10. Wangapi? Ni wengi wanafanya hivyo Afrika, Australia na wapi, kupandisha vitu. Anaambiwa uzisha hapa, anapandisha kidogo ili vile vingine vyote iwe profia kwake yeye. Na hata hivyo mwisho wa mwezi ama mwisho wa wiki anasubiri tena yule yule bosi aliyemwibia, aliyefanya yeye kuiba, anamdai tena, nisaidie, nipatie, nipokeshe mshahara wangu. Anahitaji mshahara kutoka kwake. Tukiwa hivyo katika kanisa, atakapo ili shoka litakapoanza kukata miti sio za matunda, wewe utakuwa wa kwanza kushuka kuzimu. Msitoze, usiseme, usiongeze chochote kinachoshinda kile ulichoamriwa. Ndio matunda yapatanayo na nini? Na toba. Na ndio matengenezo ambayo kanisa yanahitaji kuwa. Maana hayo yote walio ndani ya kanisa wanayafanya. Walio ndani ya kanisa wanayafanya hapa Australia, Amerika, Afrika, popote pale wanayafanya. Na tunapokuwa tunafanya hivyo, tunadhani sisi ndio wenye akili sana. Hata kujaza kwenye ma ATO, wengine wanavifanya kule. Kujaza pesa ku Centrelink, wengine wanavifanya. Kuripoti pesa Centrelink, wanavifanya ili wapokee. Mimi situmiki na natumika ili apate pesa za watoto na apate za kwake, alafu baadaye anasema atapiga bili tu baadaye. Lakini ujue ulishakuwa muongo, mwaka huu wote unafanya hivyo. Wakikujua wale wa Centrelink watakupiga nini? Adhabu, kwa sababu uliwasemea uongo, ulikula hela zao, utazilipa zote.
Bado Yesu Kristo pia, hata kama umezilipa, lakini Yesu Kristo bado atakuhitaji wewe kutubu hiyo dhambi tena kwa Centrelink. Wende ukapiga magoti kwenye mlango wa Centrelink uambie kwamba nilikuwa naiba, nisamee. Usipofanya hivyo, shoka la kukata. Yesu Kristo mbona ni lazima kanisa litubu na kumaanisha. Lazima watu wageuke na kumaanisha. Tusichukulie safari ya mbinguni kama ni monastery fulani, ni kingdom ambayo waweza wewe kujinua unavyotaka kwa sababu yako alikuwa mchungaji ama mama yako alikuwa fulani. Lazima tumaanishe hapa tunapokuja hapa kusali, tunakuja kwa matengenezo ya njia yetu ya kwenda mbinguni, tunakuja kuokoa nafsi zetu. Na ili nafsi zetu zipate kuokoka, hatuhitaji vyakula hivi vya kawaida, hatuhitaji miziki kuwa tuchezo na kuruka. Tunahitaji kula neno la Yesu Kristo, kufundishwa kweli ya Yesu Kristo, kumjua Yesu Kristo na matakwa anayoyataka sisi kuyatenda ili tuingie katika lango la mbinguni. Yesu Kristo ni Bwana na yeye ni Mwokozi. Yeyote atakayekataa kutubu dhambi zake hataweza kuona Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye mwalimu wa walimu. Mwalike huyu ukawe na yeye, wala usiache Yesu Kristo aende zake. Acha mwanadamu akuache, lakini ambatana na Kristo kila mahali utakapokwenda. Na atakuachaje Yesu Kristo? Atakuacha kwa matendo haya, wizi huu, kutosaidiana, kutojali wengine. Simama na Yesu Kristo peke yake, usiangalie mwanadamu yoyote. Watoza ushuru wakajua ya kwamba kumbe ndivyo inayofaa sisi kufanya, acha tubatizwe. Wakabatizwa, ondoleo la dhambi kwao likaonekana. Na sisi vile vile walivyohitajika watoza ushuru, na sisi ndivyo tunavyohitajika kuhakikisha tunatubu na kugeuka na kuachana dhambi ili tuenende katika mwenendo takatifu wa Yesu Kristo. Tofauti na hivyo, ndugu zangu niliokuwa mahali hapa, takuwa ndani ya kanisa ukizani tuko watu wengi milioni watu 700, lakini ukaenda kuzimu kwa sababu ya kutoweza kufollow instructions za Biblia. 13 najua, na tatu 14 akasema, askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu mtu wala msisitaki mtu, msisitaki kwa uongo, tena mtoshewe na mshahara wenu. Hawa wameambiliwa vitu vingi: kudhulumu, kutosheka na mshahara na kusitaki mtu kwa uongo. Vitu vitatu ambao walikuwa wanavitenda na vinatendeka ndani ya maserikali. Na kuna wengine wanajiita ni wanajeshi lakini wanaingia katika makanisa. Na wengine wanaambiwa ni waloya lakini wamo katika kanisa. Wengine ni wajaji lakini wamo katika kanisa. Wakaja wajaji, wakaja askari magereza, wakaja waloya kusimamia kesi. Na sisi kama askari tufanye nini? Cha kwanza, msimdhulumu mtu yeyote. Kudhulumu ni kuchukua cha mtu, kitu cha mtu kwa nguvu na usiweze kumrudisha. Msidhulumu mtu kitu chake, msidhulumu mtu kitu chake, mali yake, nyumba yake, yoyote. Kesi ngapi katika ulimwengu ambao watu wanafungwa, wanadhulumiwa nyumba zao kwa sababu fulani ni tajiri? Kesi ngapi ambazo watu wananyang'anywa uwanja wao kwa sababu na tajiri amejenga pale, amehonga katika serikali, na serikali ikaona ameshalishwa rushwa, ile kesi inapindushwa, ule mwenye nyumba hadi anafikia hatua ya kufungwa. Tumeyaona katika Magufuli, kumbe yanatendeka ya rushwa na kufanya maskini kukaa katika gereza na wale matajiri wanaonyanyasa kubaki kuishi freely, huru kabisa. Hatukuyaona kwa Magufuli, hatuyaona hata sasa katika maserikali jinsi makesi yanavyokwenda kuangaliwa, kumbe yalikuwa ni uongo, maskini alionewa bure. Sasa msimdhulumu mtu, msimdanganye mtu yoyote kwa kuonga hela, kwa kufanya chochote ili uchukue cha mtu. Ikimaanisha ni serikali inayotuongoza yahitaji kufanya haki. Maana Watoza ushuru ni kitengo cha serikali, na wao waliambiliwa, waliguswa. Hii serikali hii, wanajeshi ni kitengo cha serikali, ama wote wanaotumika katika serikali. Kwa Mungu pia anahitaji na kwao kuwepo haki itendeke sawa sawa na vile ilivyo, pasiwepo na rushwa kati ya mtu. Rushwa katika kanisa imekuja wapi? Ili kudhulumu na kuhakikisha katika kuchagua viongozi rushwa inapitia, inapita humo, naona huyu anapita ndani ya kanisa, kuna kuwa ndani ya kanisa kuna kuwa masiasa. Hata yule aliyeitwa na Mungu na Mungu anahakikisha huyu ndo atakayeniongoza, anafikia hatua hivyo ya kukosa nafasi, anawekwa mtu kwa sababu tu labda ni elimu, labda na pesa, labda nini, lakini hajulikani kwa Mungu. Lazima unapokuwa unatumika kazi, onyesha haki. Haki ikikosa katika kanisa, haki ni silaha ya rohoni ambayo tumepewa katika Waefeso 6, ukianzia katika mstari wa 12 utakwenda kuona haki ni silaha za Mungu ambazo ametupatia sisi kuwa nazo. Serikalini huko wahitaji haki, vitu visizulumiwe. Ndani ya kanisa tunahitaji haki, tusizulumu yeyote aliyekuwa ndani ya kanisa. Kwa sababu wewe ni mchungaji, wataka kutumia uchungaji wako na kuanza kusema uongo, kuchukua mali za waraia, za mali za waumini waliokuwa katika kanisa. Hiyo ni kudhulumu, kuambia mambo yasiyofaa, tufanye maharambee ambayo hayajulikani yanaenda wapi, yanatoka wapi. Hiyo ni kudhulumu, isiwe katika kanisa. Wakaambiliwa ya kwamba msitoze, akaambiliwa nini? 15, 14. Msizulumu mtu wala msisitaki mtu kwa uongo. Uongo wowote usionekane katika masitaka. Unahakikisha kama unahakikisha, tunaongelea kwanza serikali kule, kama wanahakikisha wanafunga mtu kule, wahakikishe wako sawa, wako sambamba na yale mashtaka ambayo wanamfunga yule mtu. Usifunge mtu kwa sababu labda hajasoma kujieleza vizuri barabarani, kwa sababu labda hajasoma, hajaongea, hajajitetea sawa barabarani, labda ni mweusi, labda ni mzungu, labda ni Mchina. Unamhukumu na kumfunga tu kwa sababu ya rangi, haujasikiliza maneno yake. Wengi wanafungwa hivi Amerika, wengi wanafungwa hivi eneo zingine huko na kule. Unamwonea mtu labda kwa ajili ya rangi. Usisitaki mtu kwa uongo. Unapokuja hapa kanisani, hakikisha masitaki unayoyaleta juu ya ndugu yako, juu ya mume wako, juu, nikisema ndugu, ya wale waliokuwa katika kanisa, yana for instruction, kuna ushahidi tosha ambao utafanya sisi tupate kumhukumu huyu na kumshauri kabisa. Kama hakuna hiyo instruction, hiyo ushahidi tosha, hatutakuwa na uhakika kama hayo unayoyatenda ni sawa. Lakini kwa sababu wachungaji na wengine wanaishi katika kanisa ya kuonea wengine, wanasimama na kuanza kuwafukuza wengine, toka, hawajafuatilia. Lakini kwa sababu nasikia mama fulani amesema, labda huyo mama ndo anaongoza kanisa, labda huyo mama ndo anasupport kanisa kipesa. Akichukia mama mwingine anaenda kwa mchungaji, mchungaji anatoka na kuanza kumsumbua yule. Usiniharibie mtu anayesupport kanisa la Bwana. Sio hivyo. Pawepo na haki. Kitu kibaya kinapotendeka katika kanisa, pawepo na haki ya kufuatilia mambo na kuleta mambo katika mtazamo wa Kikristo. Haya ni matunda yapatanayo na toba. Wakaambiliwa mrizike na mshahara, mrizike na title zenu, mrizike na mshahara yenu, mrizike na kila mtu kaa pale alipowekewa mipaka. Maskari nao wakarizika. Ona hapa katika Luka 5. Luka 5 mstari wa 32 anasema nini? Luka 5 mstari wa 32. Luka 5 mstari wa 32 anatuambia nini? Anatuambia hivi, ulishakuwa tayari? Anasema, sikuja kwa kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Yesu Kristo anasema sasa, mimi katika ujio wangu hapa duniani nataka munielewe. Sikuja kuita wenye dhambi wapate nini?
Wenye haki bali wenye dhambi wapate kutubu dhambi zao. Kwa nini Yesu aliyesema haya maneno? Ni wakati watoza ushuru na wenye dhambi wanamkaribia Yesu, anahubiri, wao wanakaribia Yesu Kristo wapate kusikiliza maneno ya Kristo. Watoza ushuru, Mafarisayo, waandishi na wengine wanaangalia hivi, wanaona Yesu Kristo anazungukwa na wenye dhambi na watoza ushuru. Akasema huyu mtu angekuwa ni Kristo, angekuwa ni mwana wa Mungu, angeelewa hawa wote ni nani. Yesu akawaambia, sababu ya mimi kuja hapa duniani si kwa sababu ya wewe tayari ambao unajiona uko na haki ya kwenda mbinguni. Sababu iliyonifanya mimi niache uungu wangu na kiti changu cha enzi mbinguni ni kwa sababu huyu ananisikiliza ambaye ni mtoza ushuru mwenye dhambi, ni kwa sababu huyu ambaye ananizunguka kwa sababu ambaye mnamuita ninyi ni mwenye dhambi. Yesu aliacha mbingu kwa sababu sisi sote ni wenye dhambi. Wakati tunapoanza kujiona sisi tu wenye haki machoni pake, twashinda yule, twashinda yule, sisi ndo sisi. Yesu Kristo anatuona sawasawa na Mafarisayo. Anaweza akatuacha katika kanisa na kutuacha sisi, alafu akazungukwa na wenye dhambi, na wale wenye dhambi wakiyasikiliza yale matendo yake, wakiyafuata mafundisho yake, wakaokolewa na kwenda mbinguni. Na wewe uliyekuwa mahali hapa ukasimama kusema mimi ni wa Ibrahim, mimi ni Kristo, nimeshaokoka ndani ya tunda la wokovu, sisi tunaye Mungu. Tuhakikishe tunatubu dhambi, tuhakikishe tunajichunguza mioyo, tuhakikishe tuna, maana tuko katika ulimwengu huu. Unaweza hivyo ni kukasirisha mwingine, unaweza hivyo ni kuteta mwingine, hata hujakusudia, akili yenyewe ikaanza kusema mambo yasiyofaa. Bado sisi tungali wanadamu. Hakuna siku yote utakuwa uko rohoni, in spirit, kila siku uko katika spirit, unaongea ongea kuko lugha, reka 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 reka. Unaenda kwa mke wako unamwambia reka reka reka, sogea kwa imani, unamwambia reka reka, nipatie maji, unamwambia reka reka mroho. Haitakuwa hivyo, never, haitakuwa. Utakuwa kuna wakati unabaki wewe kama wewe, na wakati huu mjaribu atakujia, hasira itakujia, fujo itakujia. Sasa tufanye nini? Tubaki katika kujiona sisi tuko sawa, tuko na haki? Hapana. Wakati huo tamaa itakuingilia. Niseme hata kama nimetamani lakini niko sawa? Hapana. Tunahitaji kupiga goti mbele za Kristo na kumwambia Kristo, nimekosa Baba, toka kuzaliwa kwangu hadi sasa najua nishakosa mengi, nitakase na damu yako. Kanisa litubu dhambi, mtu ageuke, mtu waachane na yote yote ambayo tunayaona labda ni mazuri sana, ni bure. Tengeneza njia zako na Kristo, usijione kuwa mwenye haki. Hawa Mafarisayo walikataliwa, lakini wenye dhambi wakaingia. Luka 10 mstari wa 13. Luka 10:13 hadi 15 anasema hivi, tuanze 13. Anasema hivi, tayari tumeshakuwa pale. Anasema, ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, kwa kuwa kama miujiza hiyo iliyofanyika kwenu ingalifanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu tangu wapo. Unasikia? Ole kwako Korazini. Korazini ni mji. Unasikia? Korazini ni nini? Uliokuwa katika Israeli. Bethsaida ni mji uliokuwa katika Israeli. Kwa nini hii miji miwili imepewa ole? Kwa sababu walihubiriwa Injili, miujiza mikubwa ikatendeka machoni pao, manabii akatabiriwa, Yesu akafanya kazi ya hali ya juu, lakini hakuna aliyekumbuka kukubali mafundisho ya Yesu Kristo.
Lakini hakuna aliyekubali kutengeneza njia zake. Wakapewa ole, wanajiona wako na haki. Unapojiona uko na haki kwa mambo ya Mungu, umeshakufa tayari. Yaani umeshakufa. Aliyekuwa anataka kutembea na Kristo, jishushe katika magoti. Jishushe katika goti. Tembea na Kristo kwa kujiangalia. Labda nimekosa. Somo liko sawa, limenigusa, nisamehe. Hizi nchi mbili, hizi eneo mbili zimepewa ole kwa kuwa miujiza iliyotendeka kwenu. Kwa kuwa nini mama? Kwa kuwa miujiza hiyo iliyofanyika kwenu ingalifanyika katika Tiro na Sidoni. Tiro na Sidoni ni wapi? Ni eneo za mataifa, watu ambao hawajui neno, eneo za mawe. Watu ambao hawatambui Kristo, watu ambao Yesu Kristo hakuja kwa ajili yao. Sasa hao watu wawa ndio wanaambiliwa miujiza ingetendeka katika Tiro, miujiza ingetendeka katika Sidoni, wangalitubu tangu wapo, wangalitubu zambi hawa watu wa mataifa. Lakini ninyi na wahubiri ninyi nyote amtake kugeuka wala kunitazamia. Hole, shoka liko kwenye mashina ya miti, takatwa mtatupa kuzimu. Na wale mataifa ni waona labda wao si wa Mungu wakaingia mbinguni kwa sababu watatubu. Haki si halali kuwa nayo katika macho ya Bwana. Katika macho ya Bwana wejione ni mtenda dhambi. Bwana nitakase, nikumbuke kwa hili, labda kutoka hapa kwenda kule nimekwenda kinyume na wewe, nisamee makosa yangu Yesu Kristo. Na kusema yasiyofaa katika akili, katika moyo, naota ndoto zisizofaa, nafanya kile na kile, nisamee, nitakase kila siku. Maana Ufunuo 20:14 ile, kama sidanganyike, 22:14 anasema heri wao wazifuao mavazi yao, maana watakuwa na kibali ili wapate kibali cha kuendea nchi ule. Acha kwa tuangalie ili andiko, japokuwa tu litakuja next time mara. Acha kwanza nisije nikasema katika akili, najua ni Ufunuo 22. Ufunuo 22 mstari wake wa 14 anasema hivi: heri wazifuao nguo zao wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mji wa milango yake. Kufua mavazi yapo inamaanisha heri wale wanaodumu katika toba, heri wale wanaojitakasa. Unapokuwa unajitakasa, wajipatia kibali wewe mwenyewe cha kuweza kuingia wapi? Mbinguni. Unapokuwa unajiona wewe u mwenye haki, wajipatia kibali wewe mwenyewe cha kushuka wapi? Kuzimu. Maana utakumbuka kutubu. Mwenye yake atatubu wapi na wapi? Mwenye yake ataishi kwa kuhukumu. Ukiona mwingine anasikiliza mahubiri anasema ona yule anahubiri. Sio ndio walisema Farisayo, ona watoza ushuru na wenye dhambi wanakuwa na hiyo mtu huyu bure. Ishi katika kujichunguza. Ishi katika kujitengeneza na Kristo. Hilo ndilo kanisa litakalonyakuliwa. Kanisa litakalonyakuliwa si kwa sababu ya vyombo vingi, mapambo mengi katika kanisa, bali kanisa litanyakuliwa kwa sababu ya toba ya mtu kwa mtu. Kuna upendo wakati ndugu na ndugu katika kanisa. Akasema Sidoni nchi ya mataifa, Tiro nchi ya mataifa, wangalisikia mafundisho haya ninayofundisha leo, wangalitubu, lakini kwenu amkutubu na wapeni ole. Akasema hivi, huku wakiketi katika nguo za kigunia na majivu. Wakati wanatubu, wanaposikiza hiyo neno, wanachomwa na neno, wanavua mavazi yao ya kawaida, wanavaa magunia, wanajipaka majivu kwa ishara ya kwamba Bwana Yesu Kristo, tumekubali ya kwamba wewe ndiyo Kristo uwezaye kutusamee makosa yetu. Tuoshe, tusamee, tutakase, tuoshe, sisi ni wakosaji. Wangefanya hivi wa mataifa wasiojua Yesu Kristo.
Lakini ninyi kila wakati mahubiriwa hamtaki kugeuka. Tabia ni zile, mioyo migumu, akili migumu, hamtaki kutafuta toba. Unaona? Kujivunia eti ya kwamba mimi nishakuwa mwenye haki, nishaokolewa tayari, nishakuwa wa Kristo. Utaachwa kwa hiyo hiyo hali, na asiyekuwa na Kristo akisikia mahubiri na kutubu dhambi akaingia mbinguni. 15 akasema hivi, 14, lakini siku ya hukumu itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili adhabu zake kuliko ninyi. Siku ya hukumu, tuhukumu watu sasa, Tiro na Sidoni wanasimama hapo, Korazini, Bethsaida wanasimama hapo. Kila mtu anaanza kuhukumiwa. Hawa Tiro na Sidoni watastahimili adhabu, hukumu zao kushinda hao. Hawa watahukumiwa. Kwa nini? Walihubiriwa wakakataa neno, hawakutubu, wakamtusi Yesu Kristo, wakamuua Yesu Kristo, wakamrudisha kaburini, maana yuko msalabani tena mara mbili, mara tatu, mara saba. Siku ya hukumu mtasimamishwa hivi ninyi ninyi mtaonekana mko na hatia, na hawa mataifa wataonekana hawana hatia. Kwa nini? Kwa sababu hawa wangilihubiriwa ili neno, wangelitubu na kuvaa majivu na kujipaka majivu na magunia wangevaa. Lakini ninyi matusi mimi. Miujiza nayafanya, labda naweza kuwakumbusha kitu fulani, mwanikataa. Toba ndiyo kanisa. Kanisa litaishi kwa kuja kunikia nukia perfume kila siku. Kanisa litaishi tutoe sadaka, yote ni sawa sadaka. Lakini sadaka yako ukitoa na dhambi haitaingia mbinguni, inashuka na wewe kuzimu. Kama unatoa sadaka, tetea sadaka yako kwa kutubu, kwa kuishi maisha matakatifu. Kama unatoa zaka yako, tetea zaka yako kwa kutubu, kwa kuishi maisha matakatifu, ili utakapokufa matendo yako yaambatane na wewe, ukaingie katika lango la kuona kazi yako mbinguni. Tutubu dhambi zetu, ili siku ya hukumu na sisi tuseme tulihubiri na tulihubiriwa, tukatubu na kuachana na yote. E Yesu Kristo, tufungulie lango. Lango la mbinguni linafunguka na sisi tunaingia tukiwa tunapiga vigelegele. Tunaanza kusahau shida, dhambi zote na nitabu zote za dunia. Tuna hapo sasa ni kumsifu Kristo, ni kumsifu Kristo milele na milele. Angalia mstari wa 15. Mstari wa 15 akasema, nawe Kapernaumu, je, utakuzwa hata mbinguni? Utashushwa hata kuzimu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwao na Yesu Kristo. Nao walisikia, lakini hawakuweza kusikia kufanya chochote. Kapernaumu, utashushwa mpaka kuzimu. Utashushwa mpaka eneo za moto, na wale mataifa wakaingie hadi mbinguni. Mstari wa Marko 10:31. Marko 10:31 anatuambia nini? Marko 10:31. Marko 31 anasema hivi. Marko 31 anasema hivi, lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Kwa hiyo tusipokuwa wa kutubu, wale tunaowazani ni watu waliojawa dhambi watakuwa wa kwanza katika kuingia ufalme wa mbinguni, kwa sababu wao watakapohubiriwa watatubu. Na sisi tunaojiona wenye haki na kupenda kutuweza kugeuka, tutakuwa wa kwanza kushuka kuzimu, yani wa mwisho kabisa wa kutuonekana mbinguni. Mungu anataka kanisa liwe na matengenezo, liwe kanisa ambalo Roho wake akija waone utofauti kati ya kanisa na dunia. Waseme hapa watu wameingia, kuna kanisa kweli kweli. Na hapa wanaingia wanakuja kutoka kucheza mpira. Kanisa ni kujitengeneza. Toba, maisha matakatifu Ni kujichunguza katika mienendo na njia zetu, ni kuenenda katika haki na kuenenda katika hofu, ni kuenenda katika utakatifu wa kujitenga na dunia. Tukiwa kanisa ambalo limejitenga na dunia, tunakuwa kanisa ambalo linaitwa la Yesu Kristo. Tukiwa na kanisa ambalo limekaribisha mifumo yote ya dunia, tunakuwa kanisa ambalo la kishetani, mapepo wakiingia umo, wachawi wakihudumu umo, tukizani tunaenda mbinguni, lakini tunashuka kuzimu kwa sababu matendo tuliyo nayo, mavazi tunayovaa, vitu tunavyoviweka katika miili yetu haviendani na wokovu wa Yesu Kristo. Matengenezo ndiyo somo letu, na leo tumefika mwisho, lakini bado next week tutaendelea katika somo ili ili. After next week tutaendelea na somo ili ili na tunamalizia ili somo. Kwa hiyo kumekosa wiki mbili. Asante sana.